Karibu mtazamaji wa BTV katika Matukio. Jina langu ni Edmond Ruta, karibu tuwe sote, na hebu tuanzie huko Ethiopia, katika mji wa Addis Ababa. Ziara ya kwanza nje ya Afrika Mashariki kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli imetekelezwa kwa mkutano wa 28 nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU huko mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Wakuu nchi wanachama wa umoja huo wamekutana na katibu mkuu mpya wa Umoja wa Mataifa UN Mheshimiwa Antonio Guterres. Madhumuni ya mkutano ni kubadilishana mawazo juu ya kuboresha uhusiano kati ya Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa, hususan katika kuimarisha masuala ya amani na usalama. Lakini pia ukafuatiwa na mkutano maalumu wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika utakaoongozwa na mwenyekiti wa umoja huo Mheshimiwa Idriss Déby. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Magufuli akahudhuria chakula cha mchana kilichoandaliwa na mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika AUC Mheshimiwa Dr. Nkosazana Dlamini Zuma kwa lengo la kutangaza rasmi jina la kituo kipya cha amani na usalama ambacho kimepewa jina la Mwalimu Julius Nyerere, ikiwa ni kutambua mchango wake katika kupigania amani na usalama wa Afrika. Akizungumza katika hafla hiyo mara baada ya uzinduzi, Mheshimiwa Magufuli amewashukuru viongozi wote wa Umoja wa Afrika kwa uamuzi huo wa kutambua mchango wa hayati Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi mahiri na shupavu. Alikuwa Mwafrika halisi. Katika maisha yake yote Mwalimu Nyerere alipambana ili kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa Afrika. Sisi Watanzania kwa hakika tunajivunia sana Mwalimu Nyerere kuwa baba wa taifa letu. Lakini sio kwamba tu Mwalimu Nyerere alipigania umoja na mshikamano pekee, alisimamia pia kidete katika kupambana na ubaguzi na unyonyaji wa kila aina. Kama ambavyo wengi wenu hapa mnatambua, Tanzania chini ya Mwalimu Nyerere ilijitoa mchango mkubwa katika harakati za kuondoa ukoloni na ubaguzi wa rangi barani Afrika. Nchi yetu ilikuwa mwenyeji wa kamati ya ukombozi wa OAU kwa kipindi chote tangu ilipoanzishwa mwaka 1964 hadi ilipovunjwa mwaka 1994. Kwa kipindi chote tulichokuwa wenyeji wa kamati hii ya ukombozi, ardhi ya Tanzania ilitumika kwa ajili ya kutoa hifadhi, kuandaa mipango na mikakati na kutoa mafunzo kwa wapigania uhuru. Ningependa nitumie fursa hii kuwaeleza kuwa Watanzania wamekuwa wakijisikia furaha sana kwa nchi yao kuweza kutoa mchango huu kwenye bara la Afrika. Na kwa sababu binafsi naona kuwa heshima hii ya kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kulipa jengo hili la Baraza la Amani na Usalama jina lake na ni muafaka kabisa. Hii ni namna nzuri kabisa ya kumwenzi Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa sio mpigania haki pekee bali pia amani. Napenda kutumia fursa hii kuarifu kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania italeta kinyago, na nimeambiwa kiko airport sasa hivi, cha Mwalimu Nyerere ili kupamba jengo hili. Wito wangu kwenu waheshimiwa viongozi ni kwamba sambamba na kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa jengo hili, itakuwa ni jambo jema zaidi kama tutajitahidi kufuata nyayo zake pamoja na kuishi maisha ya viongozi wengine hodari wa bara hili. Viongozi hao ni pamoja na hayati Kwame Nkrumah, Ahmed Ben Bella, Sekou Toure, Gamal Abdel Nasser na wengine, na bila kumsahau shujaa wetu mwingine Nelson Mandela. Tukifanya hivyo tutakuwa tumejitendea haki sisi wenyewe, lakini pia mchango mkubwa uliotolewa na viongozi hawa waasisi wa bara letu utadumu na kudhihirishwa vizazi hadi vizazi.
Kituo hicho kipo ndani ya majengo ya makao makuu ya umoja huo. Mkutano huo umeanza Januari 30 ambapo wakuu wa nchi na viongozi wa serikali wa nchi 54 kutoka bara Afrika wamehudhuria. Kauli mbiu ya mkutano ni kupata faida kamili ya mgao wa watu kwa kuwekeza katika vijana. Jumla ya viongozi 4000 wa ngazi ya juu wanashiriki, ikiwa ni pamoja na wakuu wa nchi na viongozi wa serikali 37 na mawaziri wa mambo ya nje wasiopungua 49. Pia mfalme wa Morocco wa sita, rais wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma, rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, rais wa Nigeria Muhammad Buhari na wengineo wamehudhuria. Mimi ni Edmond Ruta, BTV.